Mara baada ya mchezo wa Simba na TRA United kuota mbawa, tunaweza tukatumia hiyo kauli. Mchezo umepelekwa mbele kutokana na miundombinu ya uwanja wa Sheikh Amri pale Arusha. Imekaaje hii mvua mara baada ya kunyesha kubwa sana, mambo yamekuwa tofauti, mchezo umeahirishwa. Bana NABII MEJA, upo vizuri?
Niko poa.
Mambo yanasonga.
Yanasonga, lakini nimekwazwa sana na mechi kuahirishwa kwa sababu wamepata nafasi ya kupumua. Ujue hawa nguvu mbili wanatakiwa wanapata misukosuko kama hii ili waweze kukosa nafasi vizuri. Sasa tendo cha mechi kuahirishwa, hata wenyewe wamefurahia. Unajua wamefurahia kwa sababu gani? Hawajajipanga, yani hawajajipanga. Kwa hiyo hii mechi kuahirishwa kwa wao waenda kujipanga vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi kuahirishwa kwa mechi nimesikitishwa, lakini ni kwa sababu ya mvua. Ukiangalia mazingira yale mechi haiwezi kuchezeka, lakini kwa wao ni faida kubwa sana kuliko TRA.
Kiwanja umekiona kilivyoloa maji. Wengi wanalaumu Tanzania bado tuna kazi ndefu sana kwenye viwanja vya mpira. Hii ndio athari ambayo tunaiona kwa hivi sasa.
Oh, hatuna kazi ndefu, ni mvua. Hata nchi za watu kuna wakati mwingine yani walioendelea, kuna wakati mwingine mechi zinaahirishwa kwa sababu barafu limejaa uwanjani, mvua ikiwa nyingi mechi inashindwa kuchezeka. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi hiyo kitanzania hivyo hivyo. Tatizo sisi tumekuwa wajuaji sana, kila jambo tunaifaa tunajua sana, lakini ukweli ni kwamba mazingira yameonekana. Swala la mvua hayajaileta labda Simba wala TRA, ni mazingira tu, na hata huko wenzetu walioendelea mvua inapokuwa kubwa sana mechi inakuwa inaahirishwa. Yes.
Lakini kiwanja umekiona kilivyojaa maji.
Kiwanja kimejaa maji, kulikuwa kuna vitu ambavyo vitakiwa vifanyike kwa sababu unaweza ukalaumu pengine TFF, unaweza ukalaumu pengine bodi ya ligi, lakini ukweli ni kwamba hivi viwanja vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa inatakiwa bodi ya ligi na TFF pengine wajaribu kukaa na chama tawala kwa ajili ya kuzungumza, au pengine hata wadau ambao kwa mfano kama matajiri wakina Mo Dewji, wakina GSM na wengine wakina Jeruti, wakina nani, wanaweza wakafanya jambo kwenye hivi viwanja angalau wakatia mkono wao, kwa sababu wanaonekana kama wana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo wasaidie wakati mwingine.
Kola yako ndio hiyo.
Ela yangu hawa watu ambao waangalie basi huku kwenye mpira nao kuna fursa, kwa sababu ukiangalia miundo mbinu kidogo tu ile yani ambayo imesababisha mpaka maji kutuama kwenye uwanja. Kama hawa wakiwekeza nao nguvu zao matajiri hawa, manake tunaweza kupata viwanja bora, lakini kuitegemea tu kwa maana ya chama tawala ina mambo mengi sana. Yani uwanja si vipaumbele vyao vikubwa. Wana mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo ni kwa sababu viwanja wamevijenga wao, lakini wanatakiwa hao wadau nao waangalie kama kuna biashara ikishindikana kukarabati viwanja vya chama, basi wajaribu angalau. Kuna jamaa wa kule Mwanza alitengeneza kiwanja chake ambacho na timu yake ilishuka daraja. Kwa hiyo inawezekana.
Na hata hivyo, hata mechi ya mwisho ya TRA na Namungo si uliona? Ilichezewa Karatu pale kiwanja cha mtu binafsi. Lakini hii mechi na ule uwanja ulionekana kuwa mzuri sana tofauti na ule.
Inaweza kuwa nguvu mbili wameamua mechi yao isichezwe. Unajua wana malalamiko mengi sana. Yani Simba
Kwamba inaweza ikawa ndio sababu ya
wana mbinu wajanja. Yani usifikiri kama wamechukia. Waliochukia ni hawa mashabiki ambao wametumia gharama zao kubwa sana kwenda pale Arusha. Lakini kwa maana ya management ya Simba unaona kabisa kama wamefurahia. Umeona? Na wanaondoka pale wanapiga piga honi kabisa. Wanatakiwa waone huruma kwa mashabiki ambao wamejazana pale. Inawezekana kuna janja janja fulani ambayo wameifanya ili mradi mechi iahirishwe ili kwa sababu kuna malalamiko ambayo nilikuwa nazungumza na Jibia, anasema kwamba wana mechi karibia 5 sio wanacheza away. Kwa hiyo inaweza kuwa hicho wamesababisha mechi yani wamefurahia mechi kuahirishwa.
Pengine sasa uone ratiba itakuwa inawabana wao wenyewe sababu ni kiporo hiki kinaenda sasa.
Sasa ni vizuri ujue unapokuwa hujajipanga vizuri ni afadhali mechi ipelekwe mbele ili uweze kujipanga vizuri. Itakuwa hawajajipanga vizuri kwa sababu namna uondokaji wao tukiangalia pale uwanjani zaidi shairi wamefurahia. Yaani timu na management imefurahia kwa sababu ilikuwa inajua pengine ingeweza kudondosha 10 point pale. Yeah.
Uone kwamba ukiangalia kwenye msimamo wa ligi hivi sasa ni alama 8 mmewapita
Yani hujajua. Yaani kipaumbele cha Simba sasa hivi ni kushika nafasi ya pili.
hivi sasa.
Yes, yani hawana matarajio ya kuwa mabingwa. Yani kwa kifupi kama yani mabingwa sisi washatuachia tuwe mabingwa. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kushindana na Azam, angalau waichukue nafasi yao ya pili ambayo ndio inawafaa.
Kwa sababu nyie kesho mpo dimbani na mkishinda zinakuwa alama 12. Kwa hiyo ukiangalia alama 12 ni distance itakuwa.
Yani usihesabu alama kati yetu sisi na hao nguvu mbili. Wewe unatakiwa kuangalia kwamba hawa wana hesabu yao ni kwa kati ya Azam na wao, sio kati ya Yanga na timu nyingine. Sisi tayari tushakuwa pale juu. Yani sisi Uwezo ukatulinganisha nao kwa sababu tayari tushajipambanua kwamba ubingwa tunautaka, na ndio maana kila mechi unaona tunaicheza kwa umakini zaidi na kwa kuitaka kila mechi. Yaani hakuna mechi ambayo kwa mfano ingekuwa nguvu mbili mechi ya juzi angetamani hata kufungwa. Kwa sababu gani? Umemfunga mtu mara 6 mfululizo, lakini bado hiyo mechi ya 7 bado unaitaka. Kwa hiyo sisi Yanga kila mechi tunaitaka.
Meja, wengi wanasema kwenye hili bodi ya ligi wanahusika miundombinu kuwa mibovu.
Sasa huyu anayezungumza hivyo, kama unazungumza wewe huna unachokijua, kama mashabiki pia hawana wanachokijua. Bodi ya ligi kazi yao ni kusimamia ligi. Ni chombo ambacho kimeundwa na TFF kwa ajili ya kusimamia ligi. Lakini viwanja nimekwambia ni mali ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio wana nili. Na viwanja kama vitatu ama viwili ambavyo haviko chini ya nili.
Ligi
Kwa mfano kama hapa KMC complex Chamazi na hicho kitaje cha Arusha cha Karatu hicho ambavyo vimilikiwi na Chama cha Mapinduzi. Sasa unaposema bodi ya ligi wanahusika nini?
Meja, achana na huko Ulaya. Ligi yetu imepiga hatua hivi sasa. Huoni inatuteremsha hii?
Ituteremshi, yani inamteremsha nini? Kwa sababu yani sababu ziko wazi. Kilichoipandisha ligi ni kwa sababu cha kwanza imekuwa broadcasting, yani kwamba inaonekana kwenye runinga, yani iko live, alafu kiangalia wachezaji namna wanavyokuja, malipo na namna hata ile dabi ilivyokuwa na ushindani wa kutosha. Ndio maana unaona ligi yetu inapanda. Umeelewa? Na pia namna tunavyopeleka timu nyingi Afrika. Kwa mfano kama msimu uliopita maana tumepeleka timu 4. Kwa hiyo hiko ndio kinachotupa sisi nafasi. Lakini swala la viwanja Afrika nzima ni viwanja vinafanana tu. Hebu niambie, ukiacha Tanzania, ukaiacha kwa maana ya Morocco, Misri, labda South Africa na Algeria, nchi gani yenye viwanja vizuri kwa Afrika? Ni nchi zote za Afrika viwanja vyetu ndio miundombinu yetu ni hiyo hiyo, tunajikongoja. Lakini kwa maana ya ligi kuipandisha juu ni kwa sababu timu zetu zilivyoonyesha ushindani na kuingiza timu 4 kwenye michuano ya kimataifa.
Sawa, kesho mpo uwanjani dhidi ya Azam FC, mechi ambayo inatazamiwa kuwa ngumu sana, lakini maneno ambayo yameanza ni kama hii mechi imeshaisha nje ya uwanja, ukiwasikiliza mashabiki wa Azam.
Mashabiki wa Azam lazima wazungumze hivyo kwa sababu unapoenda kushindana na timu ambayo mara nyingi na kufunga bingwa mtetezi, na ukiangalia kwenye hizi mechi namna ambavyo tunavyocheza lazima uzungumze hivyo. Hii ni namna ya kujitetea. Kwenye mpira hakuna kitu cha kudharau. Na ndio maana juzi yani nazungumza nini kwa maana unaweza ukaona timu kali lakini timu ndogo tu ikakubabaisha. Tumeenda kucheza dhidi ya Namungo, umeona Namungo ni timu ambayo ya daraja la chini, lakini namna ambavyo walivyokuja tukapata goli moja tu. Umeelewa? Kwa hiyo huu ni mpira wa miguu. Wao kama wanahisi mechi imeisha, lakini sisi tunaona mechi bado haijaisha, wanatutoa tu kwenye reli, kwenye focus yetu. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ili kuweza kuchukua ubingwa ni lazima mechi kama hizi ambazo ni ngumu, kwa sababu Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa ambayo inatuonyesha upinzani wa kutosha kwenye mchezo. Kwa hiyo tutakwenda kwa maana ya kuzingatia. Sisi hatuwezi kuchukua maneno ya mashabiki wa Azam alafu tukaenda tukaboteka tukasema kwamba mechi hii sisi mechi hii tunaitaka na ubingwa tunautaka. Kwa hiyo ndio hivyo. Swala kusema mechi imeisha, hapana. Mechi Yanga dhidi ya Azam haijawahi kuwa rahisi.
Shukrani sana Meja.
Asante.